Almost Jakababa.
Fire, baby.
Oh, one hour. Oh, leo nitatoa pesa yangu ndio nipige siasa.
Yes, sir. Yes.
Oh, nitatuma 1000.
Leta namba 1000.
Watusome kwanza. Leta 1000 hapa.
Wapi makofi ya Omosh hapo? Wapi makofi ya Omosh?
1000.
Yes.
Ah, hiyo 1000 ni harambee.
Hiyo ni harambee.
Hiyo ni harambee. Nitatoa 500.
Wapi makofi ya Omosh?
Twende pole pole.
Yes.
Nitatoa 500 ya kuongea.
Tena
Hiyo ni 15, hiyo ni 1500.
1500.
Kama ambassador.
1500. Yes.
Oh, nilichaguliwa kama deputy president bunge la wananchi Kenya mzima, na nimeanza kazi.
Huh?
Natoka na ndege ya saa 2 naenda Mombasa.
Officially. Yes.
Siku 2 nitakuwa Mombasa, 2 days nitakuwa Mombasa.
2 days.
Mimi wananchi hawatanitoa.
Enelea watu.
Mimi ndio Gachagua.
Wewe ndio Gachagua.
Lakini mimi hawatanitoa.
Wewe utolewi.
Sasa nimeanza nitatoa 1500.
1500.
Nitatoa 1500 nikimaliza.
Unatuma kwa simu 1500. Yes.
Ni sawa, natoa. Simu yangu ndio hiyo, ikimaliza kuongea natoa.
1500 umesikia? 1500 kwa Moshi. Moshi ongea sasa.
Ah, sawa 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 sawa. Wacha nipige siasa dakika 5, nisiharibu time, si ndio? Haya.
Sawa, chama sasa.
Oteng, ati unasema aje?
Haya.
Uteng baby Omosh microphone. Hiyo ni 1600. Wewe unapewa 100. 1600.
Oteng, Oteng. Chukua hiyo ya kuongea, chukua.
Haya.
Die tulia, tulia.
Asante sana Abdullahi Yusuf. Omosh Jakababa one hour.
1 hour.
Leo ilikuwa siku kubwa, siku ya maana kwa nchi yetu ya Kenya, na nakuambia hapa bila uoga, ulale usilale, Rigathi Gachagua nyumbani. We unasema hakuna mahali anaenda na uko Jacaranda, unasema hakuna mahali anaenda na unalala njaa. Kuna mahali Rigathi Gachagua anaenda. Hatutaki Kenya ukabila, tunataka Kenya moja, sio Kenya kabila yetu. Ati sisi kama watu wa mlima, kwani sisi Siaya kwetu hakuna mlima? Si kuna mlima kila mahali? Ati ukiongea umeguza mlima. William Samoei Ruto, tangaza hiyo mlima, kuna mlima. So kitu inafanya Rigathi Gachagua anaenda nyumbani ni mambo ya ukabila yenye kunayo. Ni yeye alichimba shimo akaingia yeye mwenyewe, na bado mnasema hapa ati aendi, na anaambia wenye nasema ati Gachagua aendi hapa Jacaranda, utaongea hadi Yesu arudi. Ati akuite, ati unamwambia ati msupport, akupe kitu, hata kukupea. Mimi kama Raila Amolo Odinga amesema Gachagua ni mbaya, ni mbaya. Alisema UDA ni kampuni. Akiongea ati wacha nianze na watu wa kwetu, ati sisi ambayo tulipiga kura kwa UDA kwanza tupate, ndio nyinyi ambayo hamkupiga kura mpate baadaye. Hiyo tumekataa. Kenya ni moja na Gachagua lazima aende nyumbani. Ni weke la lazima, lazima. Ati mnatuambia atakuna kuguza mlima. Wacha kuguza mlima, kutoboa mlima. Na ati wanatuambia ati kuna wengine wanajua kupiga kura kutuliko. Enyewe ni ukweli. Kwa hiyo nasema unaweza pata mtu wa mlima hizi miaka zote ni chokora, ako na gunia, lakini ikifika siku ya kuvote amepona, sio chokora, ako kwa line, kuna gunia yake na gamu na ID, na anajua nani ampe kura. So Honorable Rigathi Gachagua, mimi naongea bila uoga, Ungekuwa mtu mzuri, aungeongea mambo ya ukabila. Ulitusi Raila Amolo Odinga, ukasema hata ukiwa nje utakuwa na macho yako moja nje na macho yako moja kwa Kenya. Sasa macho moja ndani, macho moja nje. Nimeshangaa hii macho yako yenye ilikuwa naona Raila Amolo Odinga. Si mlisema Raila Amolo Odinga ni mchawi? Power ni mchawi mkubwa. Ongeza mkubwa juu yake. Sasa amerara Gachagua. Na sio Ruto, sio Ruto anafanya hizi vitu, ni Raila. Ni baba anafanya, sio Ruto. Na amesema vizuri, alipea William Samoei Ruto 8 B, sikia tu 8 billion, 8 B B billion, sio milion, billion. Naona lala ja. Gachagua akachukua akapea mapasta. Mapasta wote wenye walipewa pesa wote, hakuna mwenye wote walikufa. Wakawacha pesa. Walipewa pesa au wakaenda wakawacha pesa. So serikali ya Kenya hatutaki mambo ya mtu. Ukisikia mtu anasema ati sisi kama Wajaluo, sisi kama Wakale, sisi kama Kikuyu, tunataka kusema sisi kama Wakenya. Ati sisi kama watu wa Mlima, wahitaji mlima, wanataka mlima. Ati sisi kama watu wa Mlima, mlima imetobolewa. Rigathi Gachagua, wabunge wamesema vizuri, unaenda nyumbani. Na sio unapiga mdomo ati Gachagua asiende. We hata sio chief. We sio MCA. Upige usipige utapiga tu hapa.
Yes, Omosh.
Lakini wabunge bana, nitaongeza pesa bana, mimi ndio naongea.
Sawa, utaongeza.
Lakini
Kama ni
wabunge wamesema anafanya nini? Anaenda.
summarize. Ama tuambie umeongeza ngapi?
So nikimalizia Mr. Speaker, mimi kama Omosh Jakababa 1 hour, tumeangalia siasa na tumeyapima.
Yes. Yes.
Tumeona tunajua watu wetu. Na kama wewe ni mbunge wa ODM,
Yes.
haukupiga kura, haukusema Gachagua aende.
Yeah.
Na huko chunga, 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 itakuramba.
Bado huko. Ha? Yeah? Ha? Ha?
Ukweli ni itawaramba.
Toboa, toboa.
Itawaramba.
Toboa.
Itawaramba. Mahali baba wako ndio sisi wako.
Yes.
Sitaita jina ya mtu. Kama una suku sauri yako. Leo nimeona wengine, na leo Morara tunakupenda zaidi. Leo Morara tunakupenda. Lakini mpaka sasa hivi tunaongea Morara uko hospitali.
Yes.
Alipigwa huko.
Yes, brother mpigwa.
Morara amepigwa.
Leo.
Lakini nataka kushukuru Deno, usidharau mtu.
Yes.
Deno aliongea kama mtu wa Jacaranda.
Kama mwanaume.
Na aliongea kama mwanaume.
Yeye.
Anaongea na aliambia Kajwang' tunakuheshimu na wewe ni mjaluo mwenzangu.
Yes.
Lakini kitu ulifanyia ule kijana sio kitu mzuri.
Tumnyang'anya microphone.
Kuna wabunge wengine hawaongeangi. Ati iko serikali kutoa Gachagua ndio sasa wanajua kuongea. Hawaongeangi.
Yes, kweli.
Hawaongeangi, hao wabunge waongeangi.
Wajaiongea.
Ati sasa wametoa kifua ati Gachagua must go. Hiyo ndio sasa, hiyo ndio maendeleo. Maendeleo yao ni Gachagua must go. Hiyo ndio yao.
Summarize almost, summarize.
Kampeni yao yenye wameanza saa hii ati Gachagua must go.
Go.
Na hiyo saa hii akisema Gachagua must go anafanyia raia.
Summarize almost, summarize. Ama umeongeza ngapi? Umeongeza ngapi?
Sawa, wacha nikate na hapo.
Ilikuwa 15, umeongeza 2. Asante sana.